Miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye nchi hii, kila mkoa na kila wilaya mpaka kwenye kata, hakuna mahali ambapo hapajaguswa kwa kuwa na mradi wa maendeleo ulioratibiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo tuko hapa tunaiangalia hospitali yetu. Kama ambavyo nimesema, nimepita kwenye majengo, sikutaka kwenda kote huko. Niliwaambia nataka nipite majengo yaliyoko kushoto kwangu wakati naenda Songwe mjini, ndio amenileta huko. Mimi ndio niliamua nije huku, hawakunipangia wao. Hii maana yake ni nini? Nilikuwa nakuja kuangalia ubora. Nimepita kwenye majengo, nimeangalia na milango, maana shida kubwa iko kwenye milango. Hapa mmepatia vizuri. Na mkurugenzi, moja kati ya jukumu lako kubwa kwenye wilaya hii ni kusimamia fedha zinazoletwa hapa. Nataka niwaambie wananchi, serikali yenu kwenye eneo la utoaji huduma za jamii, serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka miwili tu imepata mafanikio makubwa. Miaka miwili tu inayoishia si tarehe 17 mwezi wa 3. Sasa wewe tarehe 31, sogeza mpaka tarehe 31, miaka miwili ya Dr. Samia, mafanikio bwerere. Dr. Samia oye! Dr. Mpango oye! Na ndio kwa sababu hata sisi mawaziri wakati wote tuko mguu na njia kwenda kuona kama zimefika, na kama zimefika zinafanya kazi iliyokusudiwa. Sio kazi iliyokusudiwa, ina viwango. Sio viwango tu, pesa yote imeingia kwenye mradi huo, au kuna nyingine imechepushwa. Aliyechepusha ni nani? Kapeleka wapi? Kama imeingia kwenye mfuko wa mtu, tunashughulika na wenye mifuko mirefu.